We Donald, eti Donald Trump nani? Mpoki.
Isha Benson Mwakilembe sasa. Yani Trump anajaribu kutuchanganya sana na tuvuruga sana akili, tunashindwa kumuelewa Trump. Yani mpaka sasa hivi atabiriki. Kwanza katika kabineti yake ya uongozi, Donald Trump bwenyenye huyu na bilionea huyu, rais wa kwanza, rais wa pili Marekani katika historia kuongoza Marekani katika misimu miwili tofauti. Yani Trump ameweka rekodi yake yeye mwenyewe kuongoza Marekani katika miula miwili tofauti. Mtu wa kwanza alikuwa ni Franklin Delano Roosevelt, lakini huyu Trump sasa Mwakilembe tulitegemea sana, sijajua kama na wewe ulitegemea kwamba atakuja kumaliza vita, lakini sasa kama vile anaegemea upande mmoja, yani anaona kazi iliyofanywa na Joseph Biden ni kazi ambayo haina maana.
We si we Mpoki.
Yani yeye anamuona Biden kama hamna alichokifanya nchini Ukraine. Sasa hiyo ni akili Mwakilembe?
Mpoki.
Amani itapatikana kweli? Yaani hivi kweli Trump Mwakilembe atakuja kuleta amani duniani? Hivi kuna amani kweli duniani Mwakilembe au ni vita?
Mpoki. Mpoki, nisikilize kwanza. Umeanza hapo kumlaumu Donald Trump na kusema kuwa alisema atakuja kumaliza vita, na wewe unasema anaegemea upande mmoja. Swali na kuuliza, Joel Biden alikuwa haegemei upande mmoja?
Alikuwa anaegemea upande gani sasa Biden? Au nimesahau?
Biden
Biden alikuwa anaegemea upande wa Zelensky.
sawa
Kumbuka Ukraine imepigwa. Kumbuka Ukraine imeisha.
sawa
Kumbuka watu wako chini ya vifusi nchini Ukraine.
sawa,
Kumbuka nchi imeharibiwa vibaya mno. Kumbuka hali ni mbaya. Haya majimbo matano yamechukuliwa, majimbo matano yamechukuliwa.
ndio.
Tunataka vita viendelee. Tunataka vita viendelee, tujue msingi. So wameamua wao. Unajua Mwakilembe wamesema njia pekee. Alizungumza Dmitry Medvedev, au umesahau ya kwamba kwa sababu Zelensky ameamua kupokea misaada kutoka magharibi, basi vita ndio vitakuja kuamua. Mabomu na makombora yatakuja kuamua. Yaani mabomu ndio yataamua. Mimi nasema hivi, nataka vita viendelee hapo Ukraine na kati ya Ukraine na Urusi. Vita viendelee. Lakini Trump yeye anasema hivi,
Kwa hiyo wewe utaki mpango wa Trump wa kusitisha vita
mpango Trump sidhani kama ndio huo mpango utafanikiwa. Ni mpango ambao unaegemea upande mmoja, mpango ambao unaegemea upande mmoja.
kwa sababu
Yaani Trump anataka kuwafanya watu vichaa. Inaingia akilini.
we ushanunuliwa nini
Na nani mwalimu?
na watu wa magharibi, kwa sababu kauli zako zinaonekana ni kauli za kununuliwa, yani ni kauli za ukibaraka na Nyerere aliwahi kusema kuna watu wanakuwa na tabia zile za nini zile, sitaki kuziongea sana. Sasa ulishanunuliwa au ni nini?
Nyerere alisema wako watu na tabia hizo za kimalaya malaya. Ni kauli ambayo alizungumza Nyerere. Sio watu, wanasiasa.
Sasa si naona taka kuleta siasa, unasema Trump anaegemea upande mmoja.
Wanasiasa.
Yeye alisema anakuja kumaliza vita. Njia atakayotumia kumaliza vita ni ipi? Ni hiyo aliyoiamua. Unasema anaegemea upande mmoja. Haya, Biden anaegemea wapi?
Anakuja kumaliza vita Trump, kwani yeye ni nani? Yeye ni Mungu au yeye ni Yesu?
Alianzisha vita, kwani yeye ni nani?
Hoja yangu kubwa, kwa yeye Trump hakuwepo kipindi vita vinaanza. Trump ni kama vile anamuogopa Vladimir Putin. Kama anamwabudu Vladimir Putin. Kama anakuwa na, yani Trump ni mtu ambaye yani kama vile anamuogopa fulani Vladimir Putin. Ili Mwakilembe vita viishe, Trump anataka eti Zelensky akubali. Yaani Zelensky akubali matakwa ya Putin.
Ehe.
Majimbo matano yaende, Zaporizhia Mwakilembe, Zaporizhia. Iende yote hiyo upande wa Urusi. Sawa. Kherson iende yote upande wa Urusi. Sawa. Donetsk People's Republic iende yote hiyo upande wa Urusi. Sawa. Nani Luhansk hiyo upande wa Urusi, sawa. Na maeneo mengine ambayo ameyachukua juzi juzi ya upande wa Urusi. Yaani maana yake ni kwamba karibia mikoa mitano yote hiyo upande wa Urusi ndio amani iwepo. Sasa Mwakilembe, amani iwepo. Maana hiyo ni amani gani?
Kwa hiyo
Hiyo ni amani gani? Umoja wa Ulaya Mwakilembe 2025 mambo yatakuwa magumu kwa 2025. Wakina Macron wamekataa, wamesema hatuwezi kufuata masharti ya Donald Trump. Hatuwezi kukubali Putin achukue maeneo Ukraine. Maana Putin akichukua maeneo Ukraine atachukua na maeneo mengine huko Georgia huko. Huko Georgia huko.
We achana na huyo bwana.
Huko Georgia huko kuna vurugu.
Achana na Macron. Macron yes ana hasira zake kwa sababu Putin huko Afrika amemnyoosha.
Ndio maana unaona naongea ongea hivyo, sawa, pamoja na kuwa anayoyaongea Macron huwa yanakuja kutokea, lakini ana hasira naye kwa sababu ya huku Burkina Faso, huko Mali, huko Niger, huko na kwingine kwingine. Kwanza naomba tuende kwenye maswali ya msingi ambayo uliniambia, maswali ya msingi ambayo tulikuwa hatujayamalizia.
Taarifa lakini Mwakilembe wafahamu tu
Mhm.
kwamba taarifa kubwa duniani wanaotufuatilia kwenye chaneli yetu ya historia ya dunia na wale wanaotufuatilia kwenye ukuu wa Mwafrika, taarifa kubwa ni kwamba Joseph Biden ambaye anakwenda kumaliza muda wake
Mm. Mhm. Mm. Ah.
ameruhusu Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora kwa mifumo ya ulinzi ambayo aliipatia. Kumbuka mwanzoni kabisa Zelensky kuna silaha amepewa, inaruhusiwi kushambulia mipaka ama ardhi ya Urusi. Zelensky alikuwa anaruhusiwa tu kujilinda yeye kama yeye, lakini taarifa ni kwamba taarifa kubwa ni kwamba Zelensky ameruhusiwa rasmi, yaani wewe kubali au kataa, Zelensky ameruhusiwa rasmi kupeleka moto katika ardhi hiyo, basi ardhi ambayo ni ardhi ya Urusi. Na Urusi amesema kwamba gusa unate, gusa unate, ametishia kwamba atapiga na makombora ya nyuklia, atapiga kwa kutumia nyuklia, yaani ardhi ikiguswa Urusi atapiga kutumia nyuklia. Lakini baadhi ya wachambuzi wenzangu ikiwemo kama Malioja na wengine kutoka Umoja wa Ulaya wanasema kwamba Urusi hawezi piga nyuklia. Urusi anashambuliwa, ardhi inapigwa ya Urusi, mikoa inapigwa vizuri sana, lakini Urusi hawezi tumia nyuklia hata siku moja, Mwakilembe. Lakini taarifa zingine ni kwamba nini, taifa la Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un naye anataka aanzishe vita. Sijua Kim Jong Un ana shida gani? Kim Jong Un ana shida gani? Shatulie. Kim Jong Un shatulie. Juzi kapeleka wanajeshi kule Ukraine. Sasa hivi nasikia ana mpango wa kupeleka wanajeshi wengine 70,000 ili wakamilike 300,000 kuweza kumsaidia Zelensky, kumsaidia Putin. Huyu Kim Jong Un kidogo siatulie Mwakilembe, tumeshachoka na vita, siatulie.
Anatuliaje wakati Zelensky mnamsapoti kila kunapoitwa leo? Ni nchi moja ambayo inamsapoti Zelensky. Wewe mwenyewe ulikuwa unaongea ujasiri wa Zelensky kuivamia Kursk ameutoa wapi wakati askari wake walishakufa na wanachukuliwa vijana huku wanatekwa mtaani ndio waende wakapigane vita? Kwa nini Kim Jong Un akiingia kumsapoti Vladimir Putin mnakuwa wakali?
Lazima tuwe wakali. Lazima tuwe wakali Mwakilembe.
Kwa sababu
Lazima tuwe wakali. Wewe kwani vita ni kati ya Urusi na Ukraine. Urusi inajiweza. Nchi ina jeshi kubwa duniani, nchi ina teknolojia kubwa ya kivita duniani, nchi ina intelijensia kubwa, ina mabomu ya kila aina. Msaada wa nini? Urusi anataka asimame kama alivyo, anajiweza. Zelensky nchi ndogo ile haijiwezi.
ah,
Haijiwezi. Sasa mwalimu, baada ya hayo kuna maswali hapa.
eh,
Mimi mwandishi nataka niulize maswali haya.
aha,
Tunasema sawa sawa, hamna tatizo. Je, Ukraine itakapokubali, tuamini ya kwamba Mwakilembe tunafuata mawazo ya Trump.
mm.
Tunafuata mawazo ya Trump ya kwamba ili kuwe na amani inabidi Zelensky akubali yale majimbo yote amkabidhi Putin.
Putin, yes.
Majimbo yote amkabidhi Putin ili kuwe na amani. Sasa tunasema je, ili Ukraine itakapokubali kugawa mikoa mitano ili kupata amani, iko siku mwalimu, Urusi huyu itataka kurudi tena kuichukua mikoa yote ya Ukraine.
Aha.
Kama wakimkabidhi leo Urusi kwamba bana, tumekubali wewe ni mbabe, amani amani kama mbinguni, wewe uko vizuri, majimbo hayo chukua. Ipo siku miaka kadhaa ijayo huenda Urusi akavamia na majimbo mengine.
Mm.
Huo ndo ugumu ambao unakuja kwa Umoja wa Ulaya kwamba wapinge kwa nguvu zote kauli ya Trump ya kutaka kusitisha msaada kwa Ukraine na kauli ya Trump ya kutaka Ukraine eti akabidhi majimbo yake kwa Urusi kila hili laini.
Ah.
Haya, swali la pili Mwakilembe tunajiuliza, Marekani itakapoacha kuisaidia Ukraine, Mwakilembe unanisikia vizuri?
Aha. Nakupata vizuri.
Unisikilize vizuri sasa.
Aha.
Marekani itakapoacha kuisaidia Ukraine itakuwa ni mwanzo wa kuteteleka kwa mahusiano ya Ulaya na Marekani, na inaweza kupelekea mambo mengi kuvunjika kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani.
Mm.
Trump, maswali ya msingi, ujinga wa Trump kujifanya na akili akili sana,
Mhm. Ah, we bwana wewe.
anakumaliza vita Lakini yaani kwamba kama vile anaegemewa, yaani kana kwamba kazi ambayo imefanya Umoja wa Ulaya wa kuisaidia Ukraine, wametenga karibu mabilioni ya mabilioni ya mayuro huko kumsaidia Zelensky.
Nani aliwatuma? Nani amewatuma
Hapo kufanyaje?
kutenga hayo mabilioni na kumpa Zelensky aende akateketee huko? Nani aliwatuma hiyo kazi?
Si unamsaidia ndugu yako?
Sasa shida ni nini hasa Trump akija akisema hasa mimi sitaki sasa muendelee?
Shida ni namna Trump anavyotaka kumaliza huu mgogoro. Anatakiwa awe pande zote mbili.
Biden alikuwa pande zote mbili.
Zelensky anataka kurudi.
Ngoja kwanza.
Anatakiwa balance. Anatakiwa balance Mwakilembe.
Biden alikuwa na balance.
Nani?
Biden.
Ana balance nini?
Mbona unaniuliza? Haya, endelea na maswali yako, maana naona ya kwangu yanakuwa magumu sasa kuyajibu.
Ana balance nini sasa? Sasa tutajibu baadaye. Sasa kama tutafuata Trump, mawazo ya Trump, maana ni kwamba Marekani itapoacha kusaidia Ukraine itakuwa ni mwanzo wa kutetereka kwa mahusiano ya Ulaya na Marekani, inawezekana na kupelekea mambo mengi kuvunjika.
Aha.
Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo Trump anatakiwa atumie akili vizuri, na kama Trump atapoteza kwa Umoja wa Ulaya, kama Trump na Umoja wa Ulaya watakuwa na tofauti zao, ni mwanzo wa Marekani kuyumba pia kiuchumi na kiushawishi duniani. Swali lingine mwalimu.
Haya. Haya.
Swali lingine.
Twende.
Swali lingine.
Sikuelewi, twende.
Ulaya wanaogopa vita kupiganwa kwao kwa sababu ya maendeleo makubwa waliofikia, huku wakiamini kuwa wamestaarabika kuliko mataifa mengine. Wanaogopa vita kupigana kwao wakiamini kuwa wamestaarabika kuliko mataifa mengine.
Mengine.
Vita hawataki, lakini wanamuona Urusi kama ndo adui yao mkubwa, kama ndo adui yao mkubwa. Wakati huo huo Trump anataka kumfanya Urusi awe na nguvu, kumpa ushindi Urusi, huku angali Ulaya watakuwa wamepoteza kwa asilimia kubwa uchumi wao, wamepoteza ardhi ya upande wa Ukraine, wataonekana kuwa ni wadhaifu kuliko kawaida, na mwisho wa siku hii itafanya Vladimir Putin apande juu kiushawishi na kuwa taifa lenye nguvu duniani kuliko mataifa yote ya Umoja wa Ulaya, kitu ambacho Umoja wa Ulaya hawataki kukubali hicho. Siku Ukraine ikitangaza kushindwa vita, ndio siku ambayo Urusi inaweza taka ichukue Ukraine yote na kupanga chochote inachotaka yenyewe. Siku Ukraine ikitangaza kushindwa vita, ndio siku ambayo Urusi sasa atakuwa na nguvu zaidi ya kuamini kwamba Ukraine ni mtoto na Urusi atakuwa na nguvu zaidi ndani ya Ukraine kuliko kipindi chochote kile. Lakini je, kama Ukraine akikubali majimbo yake yote yachukuliwe na Urusi, je, Urusi atairuhusu Ukraine kujiunga na NATO? Swali la msingi lingine ni hilo Mwakilembe. Kama Ukraine atakubali majimbo yake yaende upande wa Urusi yote, je, Urusi atakubali Ukraine ijiunge na NATO? Si mwalimu, unanielewa?
Nakuelewa.
Atakubali?
Ni ngumu hiyo.
Sasa kama ni ngumu, basi hata vita viendelee. Ndio maana Umoja wa Ulaya wanataka na hiyo pia kwamba Urusi ameharibu Ukraine sana, ameharibu vibaya mno, kaharibu ardhi, kaharibu uchumi, kaua watu, kaua wanajeshi, kachukua majimbo ya maeneo ya kutosha. Wanataka pia Zelensky aruhusiwe kuishambulia Urusi. Na mwisho wa siku, kwa mara ya kwanza Joseph Biden, kiongozi anayekwenda kumaliza muda wake, ameiruhusu Ukraine ishambulie Urusi kinaga ubaga, pasina kuogopa cha nyuklia, pasina kuogopa cha nini. Urusi inakwenda kupigwa siku za usoni. Mwalimu, umenielewa?
Nimekuelewa bwana.
Shida sio namna, yani shida ni kwamba akili ambayo Trump anataka kutumia ya kumaliza vita ni kana kwamba anawaona wenye waliotangulia wajinga hawana akili, kana kwamba anawaona Umoja wa Ulaya wajinga hawana akili, yeye ndo ana akili kuliko wenzake. Na mwisho wa siku ni kwamba anataka aifanye Urusi kuwa ndo Mungu hapa duniani, yaani kwamba anataka Umoja wa Ulaya waiabudu Urusi, kitu ambacho Umoja wa Ulaya hawako tayari kumwabudu Urusi, isipokuwa anataka hivi watu wakae mezani, haki itendeke, Urusi aachie majimbo arudi kwake. Je, Urusi atakubali kuachia majimbo arudi kwake? Itakuwa ni kazi nzuri.
Ni ngumu.
Kwa hiyo kila mtu anavutia kamba kwake, na kama mtu anavutia kamba kwake, basi acha manyang'au waendelee kumalizana.
Haya bwana, nakushukuru.
Haya, umenielewa lakini?
Ah, nakushukuru tu.
Haya.
Haya.